Dabi ya 11 tumewafunga zaidi ya mara 8.
Na mchezo uliopita nyinyi mkapoteza baada ya kurudi
Tulipoteza ni kweli katika ule mchezo, lakini kwenye mchezo ule tulipoteza mazingira. Mimi nafikiri waandishi wa habari mliona wachezaji wetu, ligi ndio ilikuwa inakwenda kufunguka, lakini kwa bahati mbaya vibali vya wachezaji wetu vilichelewa, vilikuja pale tayari second half imekwisha, nani first half imekwisha, second half, lakini vijana walikuja walipambana, tukasawazisha ile mechi, tukaenda 1-1. Kwa bahati mbaya tulipoteza kwa penalty ile mechi. Leo tunakwenda tukiwa kamili, leo tunakwenda tukiwa na full nondo. Kikubwa ni waombe tu wana Simba, Simba ni Simba, twendeni tukawasapoti madada zetu kuhakikisha malengo yanakwenda kutimia. Tumekuwa mabingwa mara nyingi wa mashindano haya, historia inatakiwa isimame pale pale kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa mabingwa. Moja kwa mabingwa mwaka huu katika mashindano ya wanawake, maana yake lazima tupate pointi kila mechi ambayo tunakutana nao. Tunapongeza wachezaji wetu, wanafanya jitihada nzuri. Tumecheza mechi tatu zote tumeshinda, kwa maana tuna pointi 9. Leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijana wanakwenda kupambana jasho na damu, tunachukua pointi 3 dhidi ya mtani wetu, tunasimama na pointi 12 inshallah. Mwenyezi Mungu akimpendeza na jitihada ya wachezaji, Simba Queens anakwenda kuwa mabingwa mashindano ya wanawake mwaka huu.
Kwa hiyo Simba Queen wanaongoza msimamo wa ligi ya wanawake.
Tunaongoza, isipokuwa leo naamini kwamba anaongoza JKT Tanzania kwa sababu mechi yake ya jana aliyocheza. Kwa hiyo JKT Tanzania jana amekamilisha mechi ya 4. Leo Simba tunakwenda kukamilisha mechi ya 4 tukiwa na pointi 7. Leo Dar es Salaam Young Africans anakwenda kukamilisha mechi ya 4 akiwa na pointi 3. Maana yake JKT leo anaongoza kwa sababu ya mchezo aliyecheza jana. Lakini leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunarudi pale pale. Kulia unakutana na Simba ya wanaume inaongoza, kushoto unakwenda kukutana na Simba ya wanawake inaongoza. Hizi hesabu ziangalie saa 2 ya usiku leo.
Juu hapo kileleni.
Inshallah tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuko juu kama tuko kwenye ndege. Tunaangalia chini huku vijitu vijitu vinatembea tembea. Juu nako kuna raha.
Baridi vipi?
Baridi lipo shehe, lakini tuna mablanketi tumejifunika. Ngoja na kanuni. Wasemaji hawa wako chini pia za hizo kanuni ambazo zipo zinazoongoza mpira. Nafikiri mwanzo wa ligi msemaji alitoka wa bodi ya ligi, walisema kwa mujibu wa taratibu wametengeneza kanuni, kuna namna ambavyo wanakwenda kuwadhibiti nani wasemaji. Kwa hiyo tuiachie kamati. Kama kuna msemaji atakuwa amepotoka, mimi nafikiri kwamba sheria msumeno itafanya kazi yake.
Kwamba Yanga wamemfuata mai wao.
Lakini kwangu binafsi Ninachokiamini, football ni mchezo wa maneno.
Lakini Ally Kamwe amekuposti anauliza ili issue ya mai wetu.
Yes.
Anataka tafsiri, watu wamsaidie.
Yeye ameshindwa. Uwezo wake mdogo. Kwa hiyo kama neno mai tafsiri ya jui, anastahili kuisemea klabu kubwa kama ile?
Mai wetu.
Kama ajui hiyo tafsiri, anasema mpeni tafsiri. Ndivyo alivyoandika chini pale. Mpeni tafsiri huyo, yeye ameshindwa au anayo? Kwanza nendeni mkamuuliza, baadaye mimi nije kumjibu zaidi.
Kwani kwa faida sasa ya mtazamaji, hili neno mai wetu lina maana gani?
Nendeni mkamuuliza Ally Kamwe, mimi ndo nimemuuliza. Lakini kwa sababu nyinyi mpo mnaweza mkamsaidia Ally Kamwe, hebu toeni maana.
Kwa hiyo tumwachie mtazamaji atuandikie hapo chini atuambie.
Sio mtazamaji, tumwachie Ally Kamwe aliyeulizwa. Aliyeuliza nani?
Ally Kamwe.
Aliyeuliza.
Ally Kamwe anakuuliza wewe.
Mimi ndio nimeuliza. Na mimi nimemlenga mtu.
Wewe ulirusha jiwe gizani.
Mimi nimemsema hadharani. Mimi sina sababu yule Alphonse mimi nimseme gizani. Mimi nimemforce Ally Kamwe gizani. Mimi mdogo wangu namwambia tu yule. Mimi nimemuuliza yeye. Hatakiwi sijui Jimmy Mafufu, sijui hatakiwi yule Kishata Mtaa yule kama Chula, sijui Godi Yanga kujibu hawatakiwi. Na mimi najua uwezo wa Ally Kamwe, najua swali hili gumu hawezi kujibu. Kama mwamba ajibu.
Ally Kamwe alivyouliza vile kwamba atakatafsiri, nimeona pale comment, lakini Godi Yanga pia ameandika pale anasema hawa ni mai wetu, hata Kisugu naye mai wetu.
Kwa hiyo yeye kasema kama alivyosema Ali, mimi nataka jibu.
Kwamba Kisugu mai wa Yanga.
Sasa mimi nataka jibu.
Jibu la.
Na mimi najua experience na uelewa wa Ally Kamwe hawezi kujibu hivi. Hawezi.
Lakini si ndo alisema mai wetu ashindwaje Marcus anajua.
Sasa kama anajua nenda kamuulize bwana Kisugu kasema maana yake nini?
Au anamlipa Ahmed Ally ile kauli yake ya kwamba Yanga wamekuja geto.
Sasa kama wana deni wana nani na Ahmed Ally wa kwao, ila mimi nimeuliza tu tafsiri sahihi ya mai Ally Kamwe, jibu nini? Na mimi naamini kwa uwezo wake hawezi.
Kuna mtu pale ukiangalia kwenye zile comment mtu anasema mwenye D mbili kaishaelewa kwamba hili ni jibu la Ahmed Ally ambaye Yeye mwanzo alisema Ahmed Ally kwamba wamekuja ghetto Yanga.
Wewe D mbili unazo una? Wewe D mbili unazo una?
Kisugu kwanza mtu ongelee kwanza swala.
Wewe D mbili unazo una?
Wenye D mbili walosoma Kiba.
Nasema hivi, wewe D mbili unazo una?
D mbili.
Eh.
Bali mpaka nikae kwanza.
Kwa hiyo mimi lazima niwaambie, washukuru sana waandishi.
Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, lakini moja tu niwahusie, mpira ni mchezo wa maneno. Moja ya starehe ya mpira ni kuweka maneno, huyu anazungumza hili, huyu atazungumza hili, lakini kikubwa tuwashukuru wazee wetu hawa wametuundia hivi vilabu, vimekuwa kama tunu ya taifa. Simba na Yanga ni watani, tunakaa sehemu tunazungumza, tunakaa sehemu tunacheka, ili kuona namna ambavyo taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakuwa salama na watu wanakuwa wamoja, ili kuona namna kila jambo linafanyaje linakwenda.
Lakini bado hujajibu. Kwa faida sasa mtazamaji nisibakize kiporo. Mtu atake tafsiri kutoka kwako ile kauli ya Ahmed Ally kwamba Yanga wamekuja geto na watafia huku huku geto.
Mimi nafikiri Ahmed yupo. Na Ahmed mnamjua.
Ah, wewe ulisikia nini?
Nami nimesikia kwa sababu amesema kiongozi wangu. Tafsiri sahihi nafikiri kiongozi wangu anayo.
Sasa kwa
Lakini mimi naamini kwa uelewa wangu unapozungumzia geto maana yake unazungumzia nyumbani kwa mtu.
Ah, kwani wewe unakaa geto KISUGU?
Sawa, akaa geto.
Wewe unakaa geto?
Ndio.
Mtu mwenye familia na mke na kwake utasemaje anakaa geto?
Ah, sasa kama geto ni wapi sasa? Kumbe unajua sasa nikusaidie sasa.
Ah, mimi sijui.
Ngoja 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 kwanza Kanjenjere. Sikiliza basi. Wewe kumbe unajua tafsiri unatuficha. Sasa njoo usimama mbele ya maiki uwaeleze watazamaji wa Kanjenjere TV tafsiri ni nini ya neno geto.
Hapana, hapana.
Mimi kwa ufahamu wangu nimesema geto ni nyumba. Unakwenda wapi? Nakwenda getoni kwangu, nakwenda nyumbani kwangu. Wewe unasema hapana. Njoo sasa uwape watu tafsiri sahihi ya neno geto.
Kwa hata wewe jioni ikifika KISUGU
Naweza kumwambia mtu bwana narudi wapi? Narudi getoni kwangu. Kwa maana narudi nyumbani kwangu. Sasa wewe tafuta tafsiri nyingine, wewe njoo waambie watazamaji wa Kanjenjere TV.
geto. Ah, bana, kwa hiyo jamaa anacheka. Kwa hiyo geto, mbona unasema kama geto?
Mimi nimesema mimi tafsiri ya kwangu mimi. Ukiuliza geto nitakwambia nyumbani mimi. Wewe geto wapi?
Mbona unasema sio geto la msela?
Tafsiri kubadilisha geto la mwanafamilia, geto la msela. Wewe tafsiri halisi ya geto ni nini?
Hussein Machozi ana nyimbo yake ile ya kafia geto.
Kafia nyumbani kwake huyo.
Hussein Machozi na nyimbo yake ya kafia geto.
Yaani alikuwa anasema kuna mtu Hussein alikuwa anamtaja kafia nyumbani kwake.
Kwa Ahmed Ally akaunganisha pale kwamba wao wamekuja geto, kwa hiyo hawatoki.
Sawa. Kama akasema akija atafia geto, sasa kama atakuja uwanjani hawatoki, shida nini?
Sasa hapo kwa kumsaidia mtu aliyekutazama. Kwa hiyo maana Yanga wamejileta wenyewe.
Wewe unaonaje?
Wamekuja kuna uwanja wa KMC.
Wewe unaonaje?
Wamekuja kwenye dimba la KMC.
Sawa, ndio muono wako. Kwa hiyo unaonaje, umejileta kujileta?
Wenyewe wanasema kule walikokuwa.
Aliyejileta maana yake kuna mtu kamtangulia akafanyaje? Kamkuta, kweli sio kweli? Mbona
Sahihi.
Kwa hiyo wao wamejileta katika uwanja wa nini?
Wa KMC.
Nani huyo?
Wenyewe si wanasema wamempata
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini kubwa niwakumbushe mashindano ya Mwalila Cup yanaendelea katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, maeneo ya Kagoma. Bado mashindano yanaendelea. Niwaambie tu wana Kagoma leo kuna pambano itachezeka pale Kagoma. Kikubwa waje kushuhudia na waje kutoa support kuona namna ambavyo mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu mashindano ni mwaka wa 10 mfululizo hivi sasa. Kwa hiyo Advocate Mwalila lazima tumpa support kwa jitihada zake, lakini sio Advocate peke yake, tuwapongeze pia wadhamini wa mashindano haya, ndugu yangu Advocate Patrick Simon kwa namna ambavyo wanavyojitolea, kwa namna ambavyo wanasupport haya mashindano. Hawa watu lazima tuwape support kwa vile ambavyo wamekuja kuchangamsha kipindi kama hiki.
Advocate Patrick Simon wa Yanga.
Patrick Simon wa Yanga ni mmoja wa wafadhili wa mashindano ya Mwalila Cup. Lazima tuzungumze, lazima tumpe maua yake. Anajitolea mwaka wa 10 yeye na kampuni yake Advocate kuhakikisha mashindano yanakwenda vizuri, mashindano yanakwenda salama. Kikubwa tuendelee kuwapa support inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na imani kwamba malengo yatakwenda kukamilika.
Umeusahau mchezo wa, au sijakukumbusha mimi mchezo wa dabi hii ya wanawake ya.